Nini mwanangu?
Mama. Tumbo mama.
Ushaanza kudeka wewe. Wewe.
Amna mama, amna. Yaani tangia jana usiku tumbo, kiuno, mama vimenikamata. Sasa jua nilikuja tu shambani. Nimejikongoja tu. Lakini naona sasa maumivu ndio yanazidi kuchanganya.
Sasa basi, wewe nenda nyumbani kapumzike. Umenielewa? Tangulia. Sio na mbegu hizi mkononi mwanangu. Natakiwa nizipande hapa, nizimalize. Nikiziacha hapa zitanyauka. Ushanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo nisamee kwa hilo, wewe tangulia tu. Ila angalia njiani usije ukajikwaa ukaanguka sasa. Na hilo tumbo kalidondokea ikawa mambo mengine. Umenielewa?
Sawa, lakini mama basi naomba usichelewe.
Mimi sichelewi ila nenda taratibu mwanangu. Vipi? Ndio kumechacha tena mwanangu? Ah, haya twende ndani kwanza. Nyanyuka twende, jitahidi. Jitahidi unyanyuke mwanangu, twende ndani. Ajitahidi eh. Mwanzo nimechoka, nimetoka shamba, nimechoka kweli yani. Wewe jitahidi, sina hata nguvu hapa kukunyanyua. Haya. Haya nishike. Haya twende.
Bi mkubwa, pole sana.
Asante.
Mkuu, mimba imeharibika.
Eh? Mbona mimi mwanzo nilikuwa nategemea atazaa mimba kubwa ile. Angalau nipate mjukuu. Leo mkunga unaniambia mimba imeharibika.
Mimba imeharibika.
Mbona roho inaniuma sana.
Kwanza swala kubwa la kulizingatia, mizizi niliyokuachia kule ndani ile inaitwa mkunde poli. Unamchemshia, unampa kwenye kikombe maji yale anakunywa. Na kuna ile mingine minyonyo ile ukishachemsha maji yake ya kuoga unamchemshia nayo, unafanya kumkandakanda tumbo lake ili uchafu utoke.
Oh.
Sawa mamangu.
Sawa mkunga, nashukuru kwa hilo.
Sasa mimi nakuacha, Kwa sababu nyumbani huko nimeacha wagonjwa wengine.
Sawa.
No.
Na mimi niache niingie ndani nianze kumwandalia zile dawa. Nyamaza mwanangu kulia. Hiyo ni hali ya dunia. Na alipangalo Mwenyezi Mungu, binadamu huwezi ukalipangua. Utakapolia sana utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Naomba tu tunyamaze mwanangu, tuangalie maisha yaendelee mbele, sawa?
Lakini nimemkosea nini mimi Mungu?
Usiseme hivyo. Ndo haya ninaosema.
Odi odi.
Karibu mwanangu Jafari. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Ai. Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama. Vipi?
Ah, salama. Karibu sana.
Vipi mke wangu, unaendeleaje?
Haya, mimi ngoja nikuache mwanangu, endelea kumfariji mwenzako maana unamuona, si unamuona mwenzao ana majonzi sana.
Sawa.
Haya, mfariji mkeo mwanangu we.
Unajua Mungu aliumba dunia. Alafu katika hiyo dunia akatuleta sisi wanadamu kwenye hii dunia. Kwa hiyo inatakiwa ifike wakati ni lazima tukubali na matakwa ya Mungu. Lazima tukubaliane na hali halisi iliyopo, mke wangu. Kwa sababu kila kitu anachokipanga Mungu katika hii dunia ni mpango wake. Na Mungu ana mpango na kila mwanadamu katika hii dunia. Hata mimi binafsi hii hali inaniuma sana. Natamani sana kupata mtoto. Na wakati mwingine nashindwa kuelewa kwa nini hiyo hali inakuwa hivyo mara kwa mara, ujauzito unaharibika, ujauzito unaharibika. Nashindwa kuelewa mke wangu. Lakini kikubwa ni kuvuta subira.
Najua mume wangu, Mungu ana mipango na kila mtu, lakini kwangu mimi imekuwa tofauti.
Usiseme hivyo mke wangu, utamkufuru Mungu.
Angalia mume wangu, kila siku mimi naambulia tu maji ya moto. Natamani hata niite mama hata mara moja tu, lakini sifanikiwi.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Hata mimi binafsi natamani sana kuitwa baba. Sawa? Usilie. Usilie mke wangu. Usilie, sawa?
Naumia mimi mume wangu.
Hapana, usilie mke wangu. Usilie. Nakupenda sana. Bwana vipi Salmini ndugu yangu?
Safi kama kawaida.
Ah, safi bwana. Vipi ndugu zangu?
Ah, salama kabisa. Kwema ndugu yangu.
Ah, kwa hivyo hivyo tu, kuna kucha kuchi, lakini ili mradi tunapumua.
Vipi shemeji? Ajambo?
Shemeji yenu bwana hayupo sawa. Hayupo sawa kwa sababu unajua shemeji yenu kipindi kirefu, kwa muda mrefu kidogo, kuna matatizo ambayo anayapata. Yaani kila anaposhika ujauzito, ujauzito unaharibika. Kwa hiyo hata hivi karibuni hilo tatizo limetokea tena, hivyo wanaumwa.
Sasa tatizo ni nini?
Nashindwa kuelewa, na ndio maana hata mimi mwenyewe napata wakati mgumu sana. Sijui kwa nini nakuwa hivi.
Ushampeleka kwanza hospitali?
Hapana. Hapana, unajua nini Bakari ndugu yangu? Na kweli plani hiyo ipo, lakini sasa nashindwa wakati mwingine, unajua tena uchumi wetu, fedha na nini. Kama unavyojua huduma zetu za hospitali kidogo haziko karibu, kwa hiyo napata wakati mgumu. Ila tu nataka nijaribu kuliangalia hilo nalo pia.
Ila mimi na ushauri tofauti. Kwa nini singeenda kwa mganga kienyeji? Maana huko hospitalini ni mbali, alafu mtapoteza muda tu bure. Kwa sababu nasema hivyo, hapa kijijini kwetu mganga yuko karibu, hospitalini ni mbali.
Yote kwa yote mimi siwezi kukataa ndugu zangu, Bwana Bakari, Bwana Salmini, siwezi kuyapinga ushauri wenu, lakini nitafanyia kazi kwa sababu hili ni tatizo. Kwa hiyo najaribu kuchukua ushauri huku na huku ili mradi tu uweze kupatikana utatuzi wa tatizo. Kwa hiyo nitafanyia kazi yote kwa yote, mimi siwezi nikayakataa, nitafanyia kazi.
Ila mimi naona kwamba ungeanza hospitali afu urejee kwa mganga tujue tatizo ni nini.
Hapana, angeanza kwanza kwa mganga, alafu ikishindikanika aende hospitalini. Maana kama unavyojua kwa mganga karibu, acha aanze kwa mganga.
Basi mimi nashukuru ndugu zangu, nashukuru sana. Nitafanyia kazi ushauri wenu, nitaangalia hilo lako Bwana Bakari, lakini hata pia Salmini swala lako la kwa mganga nitaliangalia. Unajua inawezekana tukapata njia rahisi kidogo ya utatuzi wa tatizo, kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa hata kufanya mambo yangu na wakati wote nauliza, na kama mnavyojua sisi ni vijana, umri unakwenda, lazima tujenge familia,
Ni kweli.
Hiyo kweli kabisa, hiyo kweli.
au sio ndugu zangu? Basi mimi nashukuru sana. Mimi nyinyi mnaelekea hivi?
Tunaelekea hivi mara moja.
Sisi tunaelekea hivi kwanza. Si unajua tena kwenye utafutaji ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Basi mimi naenda hapa juu na mimi mwenyewe kidogo kuangalia yule bosi wangu wa pale kati, angalau pengine kunaweza kukaa kuna chochote kitu.
Basi sawa, haina noma. Basi na sisi tuelekee basi.
Ila ndugu zangu tunatengana sana, hatuonani.
Hamna ndugu yangu.
Hamna.
Si unajua tena mihangaiko. Tutakuja kwa shemeji hapo.
Haya ndugu zangu.
Haya.
Basi sawa.